Naitwa Mchungaji Jacob Kapangala, ambaye pia ni mchungaji wa ushirika huu wa Njombe mjini katika eneo letu la Ruvuma na Njombe. Pia kwenye eneo letu la Mission mimi ni katibu wa miradi. Tunamshukuru Mungu kwa uwepo wa media hii ya Njiwa Media ambayo tumepata bahati ya kushikamana pamoja nao katika ibada hii ya tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka wa 2022. Lakini pia tunamshukuru Mungu ambaye tumepata bahati hii kuwepo hapa na kuwa live ibada yetu. Lakini pia niwahamasishe na wachungaji wenzangu kushirikiana na chombo hiki na kukitia nguvu na kukiwezesha ili kifike pale kinapotamani kufika. Tuwe tayari kuwaita na kuchangisha katikati ya ibada zetu, kuwahamasisha waumini wenzetu ili wapate kuchangia kwa ajili ya kukiwezesha kitembee kwa miguu yake yenyewe chenyewe. Lakini pia nawahamasisha waumini na wadau mbalimbali ili wapate kukishika mkono kwa hali na mali ili kipate kutembea. Amen.
Kwa jina naitwa Victoria Kabalange Mwasasu. Kwa kweli ibada ya leo ilikuwa ni nzuri sana sana. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwanza kwa maono ya baba yetu askofu. Ni maono mazuri mno. Kwa hiyo najisikia vizuri na sisi kuwa na chombo chetu cha habari kama kanisa la Moravian Jimbo la Kusini. Kwa kweli ninaomba Wakristo wenzangu wa Moravian hata wasiokuwa wa Moravian tuchangie hiki chombo cha media ili tuweze kuhubiri kwa njia ya televisheni, ya redio. Inapendeza zaidi.
Asante. Kwa majina naitwa Fred David Mkusi. Mimi ni katibu wa ushirika kanisa la Moravian Njombe mjini. Ibada leo imekuwa na uwepo mzuri wa Mungu, ibada imechangamka, lakini pia sisi kama Wakristo wa Njombe tumefurahi pia kuwa sehemu ya Wakristo ambao tunaiunga mkono Njiwa Media ambayo tunaamini kama kanisa itasaidia kutangaza Injili, lakini pia kulifanya kanisa kuwa na umoja, kuwa na undugu na kukua kiuchumi kupitia mapato ambayo yatapatikana kupitia uwekezaji ambao utafanyika kwenye Njiwa Media. Ndio moja ya kazi yetu kama Wakristo, lakini kama viongozi ni kuhakikisha kwamba Wakristo wengi zaidi wanaitumia Njiwa Media kwa ajili ya kuitumia kama chombo chetu cha habari ambacho ni rasmi kwa maana ya Jimbo la Kusini, kama chombo chetu cha habari. Asante sana, karibu tena Njombe. Tutafurahi pia tukisikia mmeenda na maeneo mengine kwa ajili ya ibada kama hizi, ili makanisa mengi na mashirika nyingi zaidi ziweze kutumia Njiwa Media kama chombo chao cha habari na kutangaza Injili ya Kristo.
Kwa majina naitwa Suma Edward Mwakalundwa, ni katibu wa idara ya vijana Moravian Njombe. Kwa kweli ibada ya leo nimeiona iko vizuri sana na tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Nimeona ni siku ya kitofauti sana, naona kanisa letu linaendelea kukua vizuri. Katika hilo namshukuru Mungu sana. Pia nimebarikiwa na hii huduma ya Njiwa Media kwa sababu tutafika mbele zaidi.
Asante. Kwa majina naitwa Christopher Mbwelo, ninatokea hapa Njombe, na nipende tu kusema kwamba ninashukuru Njiwa Media kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya kwa sasa, kwa sababu sisi kama kanisa tulikuwa bado hatuelewi vitu kama hivi, lakini kwa sasa ninaamini kwamba kanisa limefikia hatua nzuri mpaka kuweza kupata hii huduma ya media ambayo ni ya Njiwa. Kwa kweli sitasema mengi, maana naona Kuna vitu vingi ambavyo mna mipango mikubwa ambayo mmetuambia, na tunaamini kwamba Mungu ataenda kuifanya ili kusudi mafanikio hayo yaweze kufika mahali pale tunapolenga.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mida Kaninyoge, nasali kanisa la Moravian. Kwa ibada ya leo nimeona imeenda vizuri, nijisikia vizuri kwa hii media iliyoongozwa na watumishi wa Mungu. Mungu aendelee kuibariki.
Asante. Kwa jina naitwa Wilson Mapugilo. Kiukweli ibada leo nimetokea, yani nimeipenda kutokana na imetufurahisha, halafu na ujio wa Njiwa Media inatuunganisha sisi vijana au baadhi ya kwaya tuwe tunafahamiana kwa habari ya uimbaji. Kwa hiyo tumebarikiwa sana kwa upande wetu. Mungu awabariki sana.